Halo, habari ndugu wana YouTube, katika siku ya leo nitajibu swali ambao nimeulizwa how to maintain privacy online. Ni jinsi gani utaongeza uwezo wa kuwa usiri ukiwa katika unasurf katika mitandao. Utajiongezea vipi usiri ukiwa unasurf katika mitandao? Taratibu ni kama hizi zifuatazo. Uta click start. Ukiclick start utakwenda kwenye setting. Ukienda kwenye setting utakuta neno privacy. Kwa privacy. Kwa kawaida ukiinstall window hivi vitu vyote location, camera, microphone, speech, account info, contact, calendar, messaging, radios, others zinakuwa ziko on. So nini kinacho, kwa mfano location ikiwa on, it means una uwezo wa kutambulika location yako iko uko sehemu gani. Kwa hiyo the better is to switch off. Camera utaiangalia iko on. Let's apps use my camera. Unachotakiwa ni kuizima off, kwamba mtu akiconnect au akihack this machine, itaonyesha jinsi gani mtu anaweza kuhack katika wide area networks na kuweza kuaccess vitu kama hivyo camera na any application. So the better is to switch on off. Microphone ukiangalia iko on na kamera zifuatazo zinatumia. Ukija katika accounting info utagundua kwamba ziko on. Kwa hiyo hizi zikiwa on, some of them zinaondosha ule usiri katika mitandao, na lengo tupate usiri katika mitandao. Sasa utakuta vitu vingi watu wengi wanasahau, wanaviacha vikiwa on na vinatakiwa viwe off by default. Na Microsoft alivyotengeneza this Windows 7, this feature kaiachia on Windows 10, this feature kaiachia, sorry, ni Windows 10, this feature kaiachia on by default. Kwa hiyo wewe unatakiwa uzizime some of the features kuwa off ili uendelee kubaki kuwa salama kabisa wakati unatumia kompyuta yako. Kitu kingine, watu wengi wanaposurf katika browsers huwa wanashindwa kutambua kwamba browser ina kitu kinachoitwa incognito mode. This also inakuwezesha wewe kusurf katika hali ya usiri. Ukisurf kitu chochote, kwa mfano browsing history, cookies hazitokuwa zina information into the form, hazitokuwa stored, na hizo zinasababisha mtu aweze kuwa hana usiri wakati akiwa anasurf katika internet. Kwa hiyo ni the better issue ni kutumia browser katika incognito mode ama mode ambayo ni private mode. Kwa browser nyingine kama Firefox utakuta inaitwa private mode. Kwa hiyo una uwezo wa kusurf katika private mode au ukaenda huko katika incognito mode ukasurf katika hali ya kuzuia history zisiwepo katika browser, cookies, website you visit zote zinakuwa hazionekani. Kwa hiyo this is a better browsing. Kitu kingine ni kuna wakati natembea tembea kidogo, kuna hii kitu inaitwa Tor, Tor. Tor nimekutana na hichi kitu Tor, utaenda katika Tor. Tor ni nini? Tor ni browser au aka inaitwa Onion Router. Hii browser inawezesha mtu kusurf bila kuinterfere uprivacy wake, atakuwa katika hali ya usalama zaidi na atakuwa katika hali ya usiri zaidi. Hii browser ina historia ndefu sana, kama watu tujuavyo, kuna mtu mmoja anaitwa Edward Snowden, alikuwa anafanya kazi NSA, na Edward Snowden ili ya communicate sasa hivi anatumia Tor browsers. Next tutorial nitaonyesha jinsi ya kuseti Tor browsers ili uweze kuwa more than privacy. Browser private explore free yenyewe tu imejiandika hivyo kwamba Tor inatuwezesha sisi kuwa na usiri zaidi wakati tunaingia katika mitandao. Kwa hiyo asanteni sana, msisahau kusubscribe katika channel yetu hii ili tuendelee kupata vitu vizuri zaidi. Ni mimi mtangazaji wako kama kawaida, Amani Idd Mrisho ama into bracket AIM.